Sanduku la agano lilipotembea katika nyumba za wana wa Israeli. Amina. Katika nyumba za wana wa Israeli lilileta amani, nguvu, uweza, upendo kwa watu. Amina. Na lilisaidia watu wengi ambao wana wa Israeli kujikuta wanaufahamu katika kumtumikia Mungu. Amina. Amina. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina. Sanduku la agano linapotembea katika nyumba za watu, amina, linapotembea katika nyumba za watu, lazima liue vinyago, uchawi, uganga, majini, nguvu za giza, maonevu lazima yakomeshwe. Kwa hiyo tulipo hapa tuko vitani. Amina, tuko vitani, na hii vita tunayopigana ni kwa ajili ya kuileta amani.
Amina.
Amina, katika mji huu na katika mtaa huu.
Amina. Amina.
Amina, ya kwamba paweze kutokea amani, lazima sisi tuliyepewa nguvu nyingine ambayo iko tofauti na nguvu ya vyakula, amina, amina, na nguvu ya mifupa, lazima sisi tuingilie kati ili amani ipate kupatikana.
Amina. Amina.
Amina, amina,
Amina. Amina.
amina, amina.
Amina.
Sanduku la agano lilitembea kwa ajili ya kupigana vita ili ipatikane amani, ilibidi sanduku la agano litoke hekaluni. Amina.
Amina.
Na sanduku la agano linalotoka mwezi huu hekaluni kutembea katika nyumba za watu ni kwenda kupigana vita.
Amina.
Kupigana nini?
Vita.
Vita kati ya adui zetu. Amina, amina, na adui wa nyumba tunakoingia.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unajua kuna adui zetu na kuna adui wa nyumba
Ingia.
tunakokwenda, hapa tulikokuja. Amina.
Amina.
Hapa tuna adui ambaye yeye anafunga anga hili, anateka eneo hili, pasiwepo mtu yoyote kukombolewa. Amina.
Amina.
Tunapoleta ukombozi, hatutengenezi dini, tunaleta watu wawe huru, watoke kwenye magonjwa, watoke kwenye uchawi, watoke kwenye uganga.
Ndio. Ndio. Amina.
Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tunapoleta ukombozi, unakuta kuna adui, yeye kazi yake ni kufunga na kucheza na ile anga. Mwisho wa siku wale watu ukombozi hauwafikii, maisha yanaendelea kuwa magumu na Yesu akiwa duniani.
Kweli.
Amina, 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 amina.
Amina. Amina.
Tusome kitabu cha Yoshua 3 mstari wake wa 8. Yoshua 3 mstari wa 8.
Kitabu cha Yoshua 3 mstari wa 8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nawe uwaamuru hao makuhani waliochukua sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika Yordani.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Soma mstari wa 9.
Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mstari wa 11.
Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi.
Ehe. Amina, amina.
Amina. Amina.
Unasikia watu wanaotajwa. Amina, amina.
Amina.
Labda arudie tu kutusomea mstari wa 11. Mstari wa 11.
Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi.
Makabila mangapi? 7, ambayo yalikuwa ni makabila makorofi. Mungu anamwahidi Yoshua ya kwamba makabila haya yataondolewa mbele yenu. Amina, amina. Kwa sababu makabila haya ni makabila makorofi.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ni makabila manini?
Makorofi.
Makorofi, ambayo makabila ya hayamwabudu Mungu. Ndio maana Mungu alipenda kuwaondoa mbele yake ili wana wa Israeli wapate kwenda mbele. Lakini walitembea wakiwa na lile sanduku la agano. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Pasipo sanduku la agano kutoka katika hekalu la wana wa Israeli, wana wa Israeli hawakushinda vita. Amina, amina.
Amina.
Kuna vitu vingi tunakutana navyo kwenye mitaa ambavyo vilijengwa na wale waliotuuzia au vimenunuliwa, vimeletwa na wale ambao tumewakuta wamejenga.
Ndio. Ndio.
Hatuwezi kuvitawala wakati hatuna nguvu ya utawala. Ili tuvitawale, vinyamaze kimya, tuishi ndani ya ile mitaa, tujenge nyumba, tuzae watoto, tuwasomeshe.
Ndio. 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 Ndio.
Lazima tuwe na nguvu ya kuwatawala wale viumbe ambao tumewakuta.
Amina.
Pasipo hivyo tutajikuta tunateseka ndani ya mitaa. Maana unajua tunapotembea ndani ya mitaa tunakutana na Waisraeli, afu tunakutana na Wahiti, tunakutana na Waamori, tunakutana na Waperizi.
Ndio. Ndio.
Wote wamechanganyikana, wana sura zinafanana, wana meno kama ya kwako, wana mikono kama yako. Amina, amina.
Amina.
Mchana wanaimba haleluya, usiku wanaimba kuzimu inuliwe. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wapo wa namna hiyo. Amina, amina.
Amina.
Mchana mkiwa pamoja, haleluya wanaiimba. Amina, amina.
Amina.
Lakini usiku wa manane wanachokiongea ni kile cha kukuangamiza wewe uliyekuja kwenye mtaa wao, kwa sababu wewe sio Muhiti, wewe sio Mperizi, wewe sio Mwamori.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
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 Ukiangalia katika miji mingi, miji mingi, familia za hapa imo, familia inaanza na tabasamu, linapotea taratibu kadiri maendeleo yanavyoingia kwenye nyumba.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kadiri maendeleo yanavyoingia ndivyo tabasamu linafanyaje?
Linapotea.
Linapotea. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanaingia mazingira ambayo yana viumbe vilivyowekwa na vilivyonunuliwa vikaletwa.
Ndio.
Asiyemwamini Yesu analindwa na jini, analindwa na mtu, analindwa na mganga, analindwa na sanamu lake.
Kweli. Ndio.
Huwezi kuniambia sanamu linatembea linakulinda wewe ukiwa ndani ya nyumba. Hapana.
Ndio.
Ndani ya kitu kilichoundwa kuna kingine kinacholinda. Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Sanamu haimlindi mtu. Ndani ya kilichoundwa na mikono ya binadamu kuna roho inayolinda. Amina, amina. Kwa sababu huwezi kuniambia ya kwamba hii simu inanilinda.
Amina.
Huwezi kuniambia umeniundia kitu cha udongo ukaniwekea pale mlangoni, nikipita na kibuso eti kinanilinda, na wakati mwizi akija anavunja mlango na chenyewe kipo. Basi ndani ya kile kilichoundwa kuna kitu kingine ambacho kinalinda. Amina, amina.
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 Maana yake tusipomkaribisha Yesu malangoni mwetu, tusipomuleta Yesu nyumbani mwetu, tusipomuita Yesu malangoni mwetu, hatuwezi kuwashinda wale watu.
Ndio.
Wenzetu wanaishi kwa maarifa. Wanaishi kwa nini?
Kwa maarifa.
Kwa maarifa. Sisi tunaishi kwa njia gani? Tunasema tumemwachia Mungu. Mungu unamwachia wakati yeye mwenyewe amesema vitawale. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lazima tumuite Yesu ndani ya malango yetu ili apate kutuokoa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tusomee Yoshua 3 mstari wa 11.
Kitabu cha Yoshua 3 mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Tazama sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani.
Linavuka mbele yenu. Sanduku la agano lilitembea. Hivi leo sanduku la agano halitoki kwenda kwenye nyumba za watu. Kinachotoka kwenda kutembea kwenye nyumba za watu ni kasanamu. Unajua, mimi ninapoongea naongea nikiwa wazi, kwa sababu najua kabisa Mungu wangu hachongwi, wala Mungu wangu hajawahi finyangwa na binadamu yoyote. Yeye hakuzaliwa wala hajawahi kuumbwa, yeye alikuweko. Amina, amina.
Amina.
Sanduku la agano ni neno la Mungu, likitembea kuja nyumbani mwako linakuja kuunda mazingira yako, kutetea mazingira yako, kuondoa giza ndani ya eneo lako, kukuletea amani ndani ya eneo lako, ili ya kwamba wengine wapate kufahamu na wewe una mtetezi,
Amina. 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 Amina.
na wewe una mtetezi.
Amina.
Wakienda kufanya ngoma zao wafahamu kuna mtetezi, wafahamu kuna mtu ananitetea, kuna Mungu anayemsaidia.
Amina. Amina. Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Maana pasipo Mungu kukusaidia, amina, amina, pasipo Yesu wetu kukusaidia, hamna kitu tafanya hapa.
Amina. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kuna watu wako hapa himo, wako hapa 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 tulipo hapa.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wamezaliwa hapa hapa, mambo yote wanafanya hapa hapa, lakini hivi leo hao hao wamekuja kujikuta wao, amina, amina, ndo wafagiaji wa maeneo ya watu walionunua.
Ndio. Amina.
Hebu jiulize, yaani mgeni anakuja kumtawala mwenyeji. Inawezekana?
Haiwezekani.
Inawezekana?
Haiwezekani.
Inawezekana?
Haiwezekani.
Hata Kristo wakati ambapo ameambiwa nenda katika nchi ya ugeni, maana yake akae katika hali ya ugeni. Amina, amina.
Amina.
Akae katika hali ya ugeni. Hata Musa alipokwenda kwa Midiani alienda kukaa katika hali ya ugeni, lakini unakuta mgeni anakuja huku ananunua, ametoka huko Marangu, ananunua hapa, anamwendesha aliyemkuta hapa. Maisha hayo ni mabaya.
Ndio.
Pasipo Yesu kunyanyuka, waliozaliwa hapa watakuwa wote chini, hawana kitu. Amina, amina.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Tulichokuja kufanya hapa, tulichokuja kutengeneza hapa, tulichokuja kufanya hapa ni kufungua mazingira haya
Ndio. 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 Amina.
na kurejesha baraka katika ardhi hii na kurejesha amani katika malango haya na kuleta uzao katika malango haya, kuifuta mauti katika malango haya na kufunga malango ya mauti katika malango haya.
Amina. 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 Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndicho kimetuleta hapa na ndicho tumekuja tufanye, na hatuwezi gaili, lazima kifanyike.
Amina. Ndio. Amina.
Unanielewa Kiswahili?
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Hapa mimi niko vitani.
Ndio.
Hapa mimi niko vitani.
Ndio.
Hapa mimi niko vitani. Ni lazima nipigane vita ili amani ipate kupatikana.
Amina. Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Na pasipo kupigana vita, amani haiwezi patikana.
Ndio. Kabisa.
Amani haiwezi patikana.
Ndio.
Lazima tupigane vita ili amani ipatikane.
Amina. Amina.
Kwa sababu pasipo hivyo amani haiwezi patikana. Vita ya kiroho ni vita nzuri sana. Amina.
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 Ni vita nzuri sana.
Ndio.
Ukishindwa umeshindwa, na ukishinda umeshinda.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Na ninachokiona siku ya leo, wengine waangaili watasalimisha uchawi wao.
Ndio. Amina.
Watausalimisha.
Amina.
Nasemaje? Watausalimisha.
Amina.
Wala hatuna haja ya kuwafuata kwenye mabanda yao.
Ndio.
Hapana. Tunachokifanya ni kumbana huko huko ndani.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na tukisha mbana huko huko ndani, atasalimisha yeye mwenyewe.
Ndio. Amina.
Na ataachana na hiyo kazi anayofanya.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sanduku la agano lilipotembea kutoka katika malango ya wana wa Israeli, lilienda kwa sababu ya kuwaongezea nguvu ya kupigana vita. Na sanduku la agano lisipokuwepo katika wana wa Israeli, hawakuishinda ile vita.
Ndio.
Mnanielewa Kiswahili?
Amina.
Hawakushinda ile nini?
Vita.
Walishindwa ile vita. Kwa sababu ili washinde lazima wawe na mshindanaji. Na mshindanaji alikuwa anakaa juu ya sanduku la agano. Sanduku la agano lilikuwa ni neno.
Amina.
Sanduku ilikuwa ni boksi.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Sanduku ilikuwa ni boksi.
Ndio.
Lakini agano lilikuwa ni neno lililoandikwa kwenye ile mbao, na zile sanduku, lile agano likatiwa ndani ya sanduku. Hivi leo sanduku la agano ni Biblia. Baada ya kuandikwa Torati, ndipo sanduku likavunjwa ikawa Torati moja. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Wewe unayekaa hapa, kuna vitu vitakufa hapa, kuna vitu vitaanguka hapa, na vikidondoka usiviogope wewe, okota tia kwenye mfuko tuletee.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Waliokuwa na tabia ya kurukaruka mazingira haya, amina, amina.
Amina.
Wewe akidondoka akavunjika goti, wewe usianze kumfikia.
Ndio.
Wewe mwambie amka tu uondoke salama.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Na ninaamini kila ambacho nakisema ndicho Yesu ameruhusu nikiseme, na ndicho kitakachotendeka.
Ndio. Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ndicho kitakachofanyaje?
Nendeka.
Kitakachotendeka. Pasipo kufanya hivyo, wachawi hawataacha nyumba zetu, hawatatuacha tuwe salama, watatutesa, watatuhangaisha, watatuharibu.
Ndio. Kweli. Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi, nisikie na dhumari. Tarumbeta sijaisikia. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Tusome Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 20 mstari wa 27, na muda wetu utakuwa unaisha.
Amina, amina.
Amina.
Na muda wetu naona umeisha. Amina.
Amina.
Soma
Waamuzi 20.
Waamuzi 20 mstari wa 27.
Kitabu cha Waamuzi 20 mstari wa 27, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo.
Ndiyo. Ehe. Lilikuwa wapi? Kwao siku hizo. Maana yake sanduku la agano linapokuja nyumbani mwako, una uwezo wa kumuuliza Mungu chochote na akakujibu.
Ndiyo. Amina.
Hebu tusomee tena, tusomee tena. Huenda unaweza kusema ni maneno yangu tu mimi ninasema.
Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo.
Wakauliza kwa Bwana, Lilikuwepo kwao siku hizo. Siku hizo sanduku la agano lilikuwa mikononi mwao.
Ndiyo.
Ukisoma mstari wa 28 unasemaje?
Na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku siku hizo.
Siku hizo.
Wakasema, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamini,
Nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamini?
ndugu yangu, au niache? Bwana akawaambia, haya, kweeni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mkononi mwako.
Amina, amina.
Amina.
Sikiliza Mungu anavyowaambia. Anaambia basi nenda mkapigane, maana kesho nitamkamata nitamtia mikononi mwenu. Lakini kama asingelikuwa kuna sanduku la agano, wala wasingeuliza kitu. Amina, amina.
Amina.
Wala wasingeuliza nini?
Kitu.
Wasingeuliza, maana wasingelikuwa na mlango. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Kuna nyumba isiyokuwa na mlango? Hebu sema labda yai.
Labda yai.
Na penyewe kilichoko ndani kuja kutoka lazima nyumba ianguke. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo hapa walipata mlango wa kumuuliza Mungu, kwa sababu sanduku la agano liko kwao. Mlango wa mwezi wa saba, ndani ya mwezi huu wa saba, muulize Yesu chochote, atakujibu.
Ndio. Ndio. Amina.
Maana sanduku la agano limetoka malangoni, linahitaji kukanyaga nyumba kwa.
Amina. Amina. Nyumba.
Muongeze tena Yesu makofi. Nyumba kwa nyumba, kufanya ukombozi, kufanya kutengua.
Ndio. Amina. Amina.
Wapo wachawi wanajivuna, wapo wachawi waga wanajivuna.
Ndio. Ndio.
Aye, sijui naongea na walio hai hapa.
Amina.
Yaani anajivuna na vinguvu vyake na maarifa yake na akili zake,
Ndio. Ndio. Ndio.
lakini mbele za Yesu wanafyata mikia.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Leo sisi tunatoka hapa, mtasikia maajabu yatakayoanza kutokea, mtasikia maajabu.
Ndio. Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Walipokuwa na sanduku la agano wana wa Israeli, waliona wana uwezo wa kufanya chochote, waliona wana nafasi ya kuuliza chochote, waliona wana nguvu ya kufanya lolote ambalo linatakiwa kufanyika.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ndipo wakaonda kuomba, wakauliza, twende tukatoke tukaende kupigana. Amina, amina.
Amina.
Na yule Mwamori. Hebu tusomee tena usikie.
Na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku siku hizo.
Ndiyo. Siku hizo.
Wakasema, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamini?
Nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamini? Hebu kwani wana wa Benjamini hawakuwa watu wa Mungu? Hawakuwa wamezaliwa?
Walizaliwa.
Hawakuwa na macho?
Walikuwa nayo.
Hawakuwa na mikono? Kwa nini Mungu anaruhusu kwamba nenda kapigane nao na nitawakamata, nitawatia mikononi mwako?
Walikuwa nayo.
Kwa sababu hawako watu ambao wanampendeza Mungu. Kuna watu tunaishi nao, tunafanana nao kabisa, sura ya aina hii lakini roho tofauti.
Ndio. Moja, Ndio.
Roho zao siyo ile roho ya kimungu, ni roho ya giza. Amina.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Tuko na miili inafanana, tunalima mashamba, tunalima kwa jinsi moja. Amina, amina.
Amina.
Tunafuga kwa jinsi moja, lakini wao sio, wana roho tofauti na ya kwako.
Ndio.
Ndio maana anauliza, niende nikapigane nao wana wa Benjamini? Mungu naye anamwambia nenda kapigane nao na nitakupa kibali cha kuwakamata, nitawatia mikononi mwako. Amina.
Amina.
Niwatawatia nini?
Mikononi mwako.
Ndugu yangu, unapoenda kujenga nyumba katika karne hii, awe mwanao awe wewe, amina amina, katika anga yoyote, mwambie kabisa, unapokwenda huko kujenga, mtangulize Yesu kwenye ile ardhi.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Mtangulize Yesu kwenye ile ardhi.
Amina.
Usipomtanguliza Yesu kwenye hiyo ardhi, utakuja kuleta yale yale ya babu ambapo wamekufa tukabaki wawili.
Kweli.
Kwa sababu katika ile ardhi unayonunua kuna watu wanakuuzia ardhi lakini wanaitaka. Yaani anakuuzia kwa sababu ya ziki, lakini ardhi anafanyaje?
Anaitaka.
Anaitaka. Na ile miungu aliyowekaga pale hajatoa. Shetani anajua kutega, hajui kutegua. Mungu anajua kubariki, hajui kulaani.
Ndio.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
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 Mungu anajua kuumba, hajui kuua.
Ndio. Ndio.
Mtu yoyote aliyempokea Yesu, Yesu haonagi kama amekufa, kwa sababu yeye, wewe ukipumzika, yeye anakuchukua anaondoka nawe. Sasa umekufa.
Hapana.
Lakini ukichukuliwa na shetani, wewe umekufa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Amina.
Amina.
Wewe unakuwa umefanyaje?
Umekufa.
Kwa hiyo Mungu anajua kubariki, hajui kulaani. Anajua kukupa, hajui kukunyang'anya.
Amina.
Shetani anajua kukuloga, hajui kukutengua.
Ndio.
Kwa hiyo ardhi yoyote ambayo imefanyiwa uganga, imefanyiwa ushirikina, imefanyiwa uchawi, usipompeleka Yesu katika ile ardhi haitakombolewa.
Ndio.
Itawatafuna hapo ndani.
Kweli.
Mtaweka vitu havitaenda.
Ndio.
Mtajenga nyumba haiyosogei.
Kweli.
Mtafanya jambo lolote halipigi hatua. Mtazaa watoto watapigana humo ndani.
Kweli.
Amina.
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 Nishai kuona baba mmoja na kajumba. Alijenga kajumba kazuri kwa nyuma ya nyumba yake, alafu kwa mbele akaweka kama mfano wa gorofa hivi. Amina, amina.
Amina.
Sasa yule mzee akapatwa tatizo, akachukuliwa na ndugu zake. Watoto wakaanza kushindana huko nyumbani. Hapa mimi baba akifa nachukua nyumba ya mbele, mimi napeleka nyumba ya mbele. Nyumba ya mbele baba alishasema ni ya kwangu. Sasa jamani, mtu ajafa wewe umeshaanza kula ulisi. Kilichotokea mzee akapona akarudi. Sikiliza haya, sikia hayo maneno sasa. Akasema kila mmoja atoke kwenye nyumba aondoke. Akawatimua wote. Amina, amina.
Amina.
Hiyo nyumba itakuwa na amani tena?
Hapana.
Itakuwa na vigelegele tena?
Hapana.
Kile ambacho mzee alikuwa anaona katika maisha yake juu ya uzao wake atakiona?
Hapana.
Atakiona.
Ni kwa sababu ile ardhi imekabidhiwa mikononi mwa wanyang'anyi na wezi, na akaja akapewa na wanyang'anyi hawajafukuzwa. Mwisho wa siku wakaja kuleta shida kwenye ardhi yake. Tulienda Marangu huko na mwinjilisti Matokeo, tukakuta baba mmoja ni mwanasheria, ni mpelelezi wa serikali, ana gorofa, ina gorofa mbili, nyumba ina gorofa mbili. Wakati anakaa Dar es Salaam, akaweka mfanyakazi kwenye nyumba yake. Amina.
Amina.
Akaweka mfanyakazi.
Ndiyo.
Yule mfanyakazi akawa kazi yake ni kufagia ndani ya lile gorofa na kushuka huko chini, kwa nyuma yake kuna nyumba ndogo ya kukaa. Yule mfanyakazi, amina amina, akakaa pale akajiua.
Amina,
Yule baba aliposikia amejiua, akaja akauliza, kwa nini amejiua? Wakamwambia alikuwa na binti huko. Sasa huyu binti amemkataa. Sasa katika kumkataa huyu akaja baadaye akakuta yuko na mtu mwingine. Huyu akashikwa hasira, akaenda akanunua sumu, akafanyaje? Akanywa, akafa. Nikamuuliza baba, huyo binti ulimuona? Akaniambia sijawahi kumuona, nilivyohadisiwa. Kaambia mzee, hawa watu ni waongo. Amina.
Amina.
Yule mfanyakazi alikuwa na maagano yake ya miungu ya kwao, ikataka sadaka, akakuta sadaka hana.
Ndiyo.
Wakamwambia kama hauna sadaka jitoe mwenyewe nini sadaka.
Sadaka.
Nikamwambia sasa huyo bwana huyo alipojitoa yeye mwenyewe sadaka, ile miungu ilimrudisha humo ndani ya nyumba ulikomwacha, ndiko anakokaa mpaka wa leo. Wewe uliona wamemzika. Nikamwambia hapo hapo kuna mwingine ambaye atajiua. Akasema ni kweli, mfanyakazi wangu ameshataka kujiua mara mbili, nikabidi nimrudishe wapi? Nyumbani. Akasema juzi kati hapa tumemrudisha nyumbani kwao, anataka kujiua. Akanywa dawa mara ya kwanza tukampeleka hospitali tukalipa. Akanywa tena mara ya pili anataka kujiua. Nikamwambia sasa yule yule ndiye anayetaka kumchukua mwenzake amfanye kuwa sadaka ili apunguziwe adhabu. Amina amina.
Amina.
Nikamwambia sasa angalia, ameupiga mji wako. Angalia wewe mwenye mgonjwa, mama mgonjwa, familia yote ina shida, watoto hawaeleweki. Ile furaha aliyokuwa anaona baba kujenga nyumba hana tena. Naeleweka Kiswahili?
Ndiyo.
Naeleweka Kiswahili?
Amina.
Ni ushuhuda ambao nilijionea kwa macho. Yule maiti namuona anatembea ndani ya nyumba, nikamuuliza, vipi unakaaga wapi? Akaniambia nakaa huku. Wewe si mfu? Akasema mimi ni mfu lakini niko hai. Amina amina.
Amina.
Yule mzee alibaki anashangaa. Akaniambia sasa tutamfanyaje? Nikamwambia anatakiwa atolewe hapo kwenye huo mji wako, apelekwe kwao, ndipo mji utakaa na uhuru.
Amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Muda wetu umeisha, simama. Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu.